Jambo la pili, kama mwendelezo wa lile la kwanza la kufuata maongozi ya Roho Mtakatifu, ni kutulia. Kuwa na muda wa utulivu wa peke yako. Mambo ya rohoni hayawezekani ya kujumuishwa na shughuli nyingi za kila siku. Ukiwa ni mtu ambaye wewe toka asubuhi mpaka asubuhi uko busy tu, huna muda wa peke yako wa kutulia na Mungu. Nakwambia ni muda wa peke yako wa kutulia na Mungu, sio muda wa kufanya maombi. Ni muda wa peke yako, unajitenga peke yako, unatulia, unamsikiliza Mungu. Unasikiliza Mungu anasemaje kuhusu mambo ya maisha yako, labda kuhusu hilo kusudi alilokuwekea maishani mwako. Kwa hiyo hatua ya pili kama mwendelezo, au inaweza ikawa pia ni inachangia kwenye ile ya kwanza, ni tulia. Tulia mbele za Bwana ili uweze kumsikia Mungu. Sauti ya Mungu huwezi kuisikia kwenye makelele. Huwezi kuisikia sauti ya Mungu ukiwa na shughuli nyingi, ukiwa na mambo mengi. Huwezi kuisikia sauti ya Mungu ukiwa na umeunganishwa na sauti za watu wengi. Huwezi kuisikia sauti ya Mungu ukiwa busy sana, unatengeneza hela hapa duniani. Kweli hela ni nzuri, ni muhimu kutengeneza hela, lakini muhimu zaidi kusikia Mungu anasemaje kuhusiana na makusudi aliyokupatia maishani mwako. Nitakusomea Zaburi ya 46 mstari wa 10. Nitasoma kwa Kiswahili lakini nimetafsiri toleo la Biblia la King James Version, kwa sababu ile toleo la Kiswahili halielezei sana kitu ambacho yaani tafsiri yake haijakaa vizuri kiasi kwamba nikakuonyesha kile ambacho ninataka kukuonyesha. Inasema, kaa kimya mbele za Bwana ujue kwamba mimi ndimi. Nimetafsiri moja kwa moja kwenye Kiingereza kwa sababu kukaa kimya mbele za Bwana manake ni kutulia na kusikiliza. Ni namna nyingine tofauti kidogo, au ni hatua tofauti kidogo na vile tulivyozoea. Tumezoea maombi, kumpelekea Mungu haja zetu sana, kupeleka shida zetu. Wengine wanalia, wanaomba, wanalalamika, wanaugua, kutaka kumsukuma Mungu au kumshawishi Mungu kufanya mambo fulani kwenye maisha yao. Kweli Mungu anaweza akafanya hayo mambo madogo madogo kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unaomba, unataka kufanikiwa, unataka kazi, unataka kufanikiwa kwenye biashara. Ndio makusudi aliyoumba Mungu, ni makusudi ya jumla haya. Yaani makusudi ambayo Mungu ametupa. Yaani sisi tupo hapa duniani ili tuweze kuwa wazalishaji, ili tuweze kuwa na faida. Anatufundisha kupata faida. Ni kweli kabisa. Hayo ni mambo ya muhimu sana ambayo unayahitaji. Sasa inawezekana unaomba sana Mungu akufanikishe kwenye biashara yako. Unaomba sana Mungu akufanikishe kwenye kazi yako, au Mungu akupatie kazi nzuri. Labda kazi ulionayo sasa hivi ni kazi yenye mateso makali, yaani haivumiliki. Ungeweza kupata kazi nyingine mara moja ungeachana nayo. Kwa hiyo unamuomba sana Mungu, unafunga, unakesha, unatoa matoleo, unafanya mambo yote ambayo pengine watu wanakuambia ufanye, ili uweze kufanya nini? Kufanikiwa katika lile jambo unalomuomba Mungu. Lakini nikwambie kitu cha muhimu sana, cha muhimu kabisa, sio kupeleka maombi kwa Mungu, kwa sababu Mungu anajua mambo unayoyapitia yote kabisa. Yaani hajakusahau wala hajakuacha. Anajua yote unayoyahitaji, anajua yote unayoyapitia. Lakini na unapata chakula, unapata mahali pa kulala, unapata mavazi, unapata mahitaji ya msingi, lakini ungetamani upate mwenyewe kwa nguvu zako mwenyewe, sio kwa kumtegemea Mungu labda au kwa kumtegemea mtu.
Tatizo huwa ni kwamba, je, umefahamu makusudi ya Mungu kwenye maisha yako? Umekaa kimya ukatulia, badala ya kupeleka maombi yako ukamsikiliza na yeye anataka nini kwa ajili yako, yeye ana malengo gani? Yaani na yeye angekuwa analeta maombi kwako, unafikiri angeleta maombi gani? Angekuambia nini? Sasa ujue kile ambacho angekuambia, ambacho ndio kusudi la maisha yako, angekuelekeza jinsi ya kufanya. Hicho ndio cha muhimu zaidi kuliko vitu ambavyo unaweza ukavipata, kuliko vitu ambavyo unaweza ukavipata kwa fedha au hata kwa maombi. Na watu wengi sana siku hizi sio kwamba wanaenda kuomba ili waweze kujenga mahusiano na Mungu. Wanaenda kuomba wakipata vitu basi, hawana haja na Mungu. Wenyewe wana haja na nini? Na vitu. Kwa hiyo wanakimbia huku na wanakwenda huku na kule na kule kutafuta vitu. Lakini siri hii ninayokutajia hapa inakuwezesha kujenga mahusiano na Mungu. Ukijenga mahusiano na Mungu unakuwa sio mtu tu wa kutafuta vitu sasa. Kwa sababu vitu Mungu anampa mtu yoyote. Vitu vya kula, mpaka wanyama anawapa, anawapa pumzi, anawapa maji, anawapa chakula. Wote ni wa kwake. Ndege wa angani, wote ni wa kwake, anawapa vitu vyema. Shida yetu ni nini? Shida yetu, je, tuna vipaumbele mwafaka? Kipaumbele chako cha kwanza kiwe Mungu anataka nifanye nini? Unataka nifanye nini na maisha haya ulioniumbia kuyafanya, kuyaishi? Ukishajua sasa, kujua kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kuyatimiza. Na ili uweze kujua na kuyatimiza ni lazima umsikilize sana. Ni lazima ukae kimya, uwe mtu mtulivu, usiwe mtu mwenye papara, usiwe mtu mwenye kiherehere. Ukasikia kuna biashara hii umeshaanza kufanya, ukasikia kuna kitu fulani umeshaanza kufanya, kila unachokifanya kinashindwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe tu umejianza kukifanya. Umemsikia yeye aliyekuumba, aliyeweka formula kwenye uumbaji wako ielekee kusudi fulani. Umemsikia kwamba aliweka formula gani? Mtume Paulo, tumuongelee Mtume Paulo. Mtume Paulo yeye alikuwa ni mtu mwenye msukumo mkubwa sana kwenye dini yake ya zamani. Alikuwa katika dini ya Wayahudi. Alikuwa na msukumo mkubwa kweli kweli. Anataka kufanya nini? Anataka kuithibitisha ile dini ya Wayahudi. Na anafanya vile kwa kufanya nini? Kwa kuua, kwa kuwaua wafuasi wa Yesu. Basi akakutana na Bwana, akakutana na Bwana Yesu, akaokoka. Mtume Paulo akaokoka. Kwa hiyo kuokoka kwa Mtume Paulo ikawa ni ahueni kwa wanafunzi wa Yesu, kwa sababu kidogo sasa walipata nafuu ya mashambulizi waliokuwa wanayapata. Lakini nilichotaka kusema kwa habari ya Mtume Paulo, alikuwa na zile, wanasema zile, alikuwa na msukumo mkubwa kweli kweli kwamba anatimiza makusudi ya kuumbwa kwake kwa kuwatesa Wakristo, kwa kuwaua Wakristo. Siku alipokuja kupewa ukweli wa makusudi ambayo Mungu alimuumbia, akabadilika kabisa. Bwana Yesu alimtokea mwenyewe akamwambia sasa, akawaelekeza wanafunzi wengine wambatize na kumwelekeza kutulia ili aweze kusikia kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mtume Paulo baada ya kupata kufahamu yale makusudi, akaenda jangwani kwenda kujifunza, ajifunze vya kutosha nini ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yake. Baada ya kujifunza vya kutosha, akawa anamsubiri Mungu sasa. Kujua makusudi ya kuumbwa kwako ni jambo moja zuri. Kutulia na kusikia maelekezo ya Mungu anataka ufanye nini na ufanye lini Ni jambo la pili la muhimu sana. Kwa hiyo tumeanza na Mtume Paulo. Mtume Paulo alitulia, akaambiwa makusudi ya Mungu maishani mwake. Ngoja tusome hapa katika Matendo ya Mitume sura 13, anasema na huko, nitaanzia mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Mnaeni aliyekuwa ndugu ya kunyonya wa mfalme Herodi na Sauli ambaye ni Paulo, Mtume Paulo. Mstari wa pili anasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Sasa tafsiri nyingine haisemi kwamba walikuwa wanamfanyia Bwana ibada, inasema walikuwa wanamhudumia Bwana. Walipokuwa wakimhudumia Mungu kwa sifa, kwa shukrani, kwa ibada, kwa kumtukuza Mungu, Roho Mtakatifu akaja akawaambia, nitengeeni Paulo, Sauli na Barnaba ili waweze kwenda kufanya kile kitu ambacho nimekusudia wakakifanya. Huyo ni Mtume Paulo. Kwa hiyo alisubiri, alikaa akasubiri muda wa kutosha mpaka amesikia kwa usahihi kabisa. Usiposikia kwa usahihi, unaweza kukurupuka na kufanya mambo yatakayo kugharimu kweli kweli, mpaka ukafika mahali ukasema lakini mimi sikumsikia Mungu vizuri hapa. Kwa ni vizuri sana ukatulia kwa Bwana, ukatulia kwa Bwana ili uweze kuyajua hakika mapenzi yake. Si mapenzi yake tu, majira yake ya wewe kukwenda kuyatimiza yale mapenzi yake. Na ukishaenda kuyatimiza mapenzi yake wakati wote, namna unavyoyatimiza yale mapenzi aliyokuitia Mungu kwa kufuata maelekezo yake. Ukiteleza utapata shida, utashindwa kutimiza yale makusudi ambayo Mungu mwenyewe ndo amekupatia. Tutaona mfano wa Musa katika kipengele kinachofuata. Nafupisha vipengele kidogo ili kupunguza urefu wa video.